Uganga na uchawi ni uganga tu. Hakuna chema kitokacho kwa Ibilisi. Kila kitu chema hushua kutoka kwa Mungu Baba wa mianga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishawahi kuambia hapa, Mungu hatashughulika na sisi kama hatutakuwa kwenye nafasi ya kusema haya mema yote na yatamani, lakini kama yatakuja kwa gharama ya kumuudhi Mungu, to hell with them, na yahesabu kuwa ni mavi. Ukishasema hivyo, Mungu anakuja. Kumwamini Mungu haimaanishi kwamba akuache uadhirike. No, lakini anataka aone kama unaweza ukaviforsake, ukaviacha for his sake, yeye atakuja kukutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaikumbuka hiyo story katika sura ya 3 ya kitabu cha Daniel? Meshach, Abednego na mwenzake walisema mbele za mfalme, sisi hatutaiangukia sanamu yako na kuitumikia, kwa sababu uelewe, tumetoka tumekuja hapa, hatujawahi kufanya hivyo. Sisi tunaye Mungu wetu, hata kama itamaanisha tunaangamia na tuangamie, lakini hatutaiabudu sanamu yako. Na hilo tamko ndio lililowaokoa, kwamba wako tayari hata kama ni kuangamia na waangamie. Hawana resentment yoyote. Ikitokea wanaangamia, watafurahi kuangamia kwa sababu ya Mungu wao. Mungu atawatetea. Lakini yule anayesema, oh, kama ndio hivyo, Mungu anajua watoto wangu watakula nini, leta tu hiyo rushwa. Mungu anajua watoto wangu watakula nini, hamna shida. Bosi, mimi nimekubali kufanya ulichosema. Mungu hatakuwa anakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Baba mmoja alikuwa ndio ameanza imani, tuko naye hapa. Akasema naenda kwetu. Naenda kwetu Meatu kugombea. Nikamwombea. Nikamwambia hivi, kwenye kura za maoni utashinda. Lakini yeye alipofika huko akatetemeshwa na wenzake. Na unajua walivyo watu wa kabila yetu. Hata mchungaji Chalamila hapa anaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapenda sana mambo ya uganga. Wakamtetemesha tetemesha, akaenda kwa mganga. Baadaye akarudi, ananiambia, mchungaji, nimekosa. Nikamwambia, ulifanya nilivyokuambia? Akasema hapana. Unajua wenzangu walinishawishi, nilienda kwa mganga.